E bwana, mganga alikuwa akifanya manyanga hapa ili binti aweze kuolewa. Lazima uolewe. E, msaidie mwanangu jamani. Basi alikuwa katika matambiko hapa na pale. Baada ya kurudi Akudo, basi huyu binti alikuwa akiitwa Akudo, uko wapi? Akudo anakuja hapa. E, mama abe, nisaidie kupika. Alafu umeficha nini hapo? Fanya hivi, pika alafu utanishtua sawa? Sawa mama, anaenda. Subiri kwanza. Mbona bana mikono tu akanyofoa hivi? Hii shanga. Ah, Kudo. Mama, unajua unajiita mwizi, unamjua Akudo. Mganga alipunguza uzito hapa ili aweze kumalizia matambiko. Anaendelea kuongea ongea maneno yake pale. Akudo alinama akachukua mazaga yake pale, akachukua mazaga ya mganga. Na mama hakuona. Ndo anakuja we mtoto wewe. Ah, utaolewa kweli? Hebu pika kwanza hapo. Basi upande mwingine katika familia hii hapa mtoto ana furaha kweli kweli. Ah, baba umewinda swala. Ah, si unajua tena mwanangu, hapa nimechoka ndani pumziki kwanza, alafu tuanze kuiandaa. Yaani ni mambo ni muki day, nitakiwa tu enjoy leo. Dakika hizo hizo kuna mwanadada anakuja hapa. Huyu dada amekuwa akipenda kuja sana mara nyingi hapa. Na anasemaje? Nimesikia habari za swala. Nataka niwasaidie kupika. Ah, hakuna shida. Tutaiandaa mimi mwenyewe na mwanangu, wala usijichoshe. Umefanya kazi ngumu ya kuwinda, inatakiwa upumzike. Mimi na mwanao tukaandae mazaga yote tuweke sawa. Ah, lakini hakuna shida, usijali. Yaani ni kwamba mimi mwenyewe naweza nikapika tu vizuri, wala usijichoshe. Yaani usio na wasiwasi. Mimi mwenyewe naitengeneza vizuri. Mwanangu njoo. Ah, unajua mwanangu, mwache kwanza msaidiane naye ndio itakuwa vizuri. Uweze kuandaa peke yako ile mboga ile. Aliruhusiwa pale mwanadada. Huyu mzee mke wake ashafariki kitambo, kwao anaishi na mwanaye tu hapa. Basi siku nyingine hapa Akudo amekimbizwa. Mamake akajua kuna vita nini, naye akaingia ndani. Wewe Akudo, wewe Akudo, yani wewe mwizi wewe. Mamake anatoka hapa. Ah, kulikoni? Anakuta mabinti wamechachamao. Mwanao mwizi amenibia shanga zangu. Mama akashindwa hata kuzungumza pale, ikabidi amfuate Akudo. Akudo kiizi jamani. Mama ametoka na Akudo hapa. Akudo, ulichoibia watu jamani, samanini. Mama ikabidi aweze kurudisha, lakini hawataki, yani hawataki kuelewa chochote kile. Ha, samanini, tunamshtaki huyu. Ikabidi mama atoe fidia pale. Yaani mwanao, mkane mwanao huyu. Samanini, mama akapiga na goti. Ah, basi siku nyingine hii hapa Dingila ndo anaelekea kuinda. Katika pitapita mtoni anakuta mwanae anaibiwa nguo hapa. Akudo anaiba nguo za mwanae. Wewe tabia gani hiyo, mtoto wa kike unakuwa mwizi mwizi? Hebu rudisha. Dogo Bonge ndo anashangaa, ah, rudisha nguo za mwanangu wewe. Bonge anashangaa, kumbe nilikuwa naibiwa hapa sijui. Basi wakati mwingine hapa namuona Akudo katika pitapita amekutana na wababe hao. Oi kaizi, ehe, tulikwambieje? Naombeni mnisamee, nisameheni. Akaanza kuomba msamaha pale. Wanamwambieje? Tulisema ukutana na sisi, potea kabisa, kimbia. Unaenda unafanya nini hapa? Kimbia. Alikimbia. Shosi, yani ile lizi, yani lizi lazima lijute hilo. Siku nyingine hapa Bonge alikuwa anasaidiwa kubeba kuni. Dogo amuelewelewi huyu mdada huyu. Lakini akaambiwa kwamba unajua nini? Wala usishangae, mimi nafanya haya yote haya kama upendo tu. Kwani upendi? Mimi najiuliza kwani unakuwa karibu sana na baba? Ni kitu gani unataka? Sikia. Kwani wewe hutaki mimi niwe mama yako? Ah, ikabidi dogo aondoke tu pale. Unaona ugaigai. Ah, mtoto vipi? Lakini atanizoea tu. Mwache. Najua bado hajanizoea. Basi wakati mwingine hapa, mlembo wangu huyo. Waliguna tu pale mabesti. Vipi mlembo? Habari yako? Habari gani? Shosti yake anamkonyeza pale. Shosti. Unapendwa unazingua. Matusi kama yote. Yaani kichwa kibaya kama embe dodo, afu unamwambia sijui nani habari yako. Unanipenda mimi? Mimi sikupendi. Ah, siku moja utajaa tu. Najua siku moja tu utanipenda. Chaguo la huyu mwanadada ni mzee baba hapa, lakini mzee hajui kwamba huyu binti anampenda. Amekuwa akija hapa anasema kwamba nikusafishie nini na nini, yani shobo nyingi. Lakini mzee hajui kwamba aka binti kananipenda. Najua labda binti ameamua tu kufanya tu yani kujitolea. Lakini anasemaje, usijichoshe siku ya leo, usihitaji hivyo. Kwa hiyo binti aliambiwa kwamba hahitaji kuweza kusafisha siku ya leo. Amekuja rafiki yake hapa. Ni mwendo wa kuzungukana tu. Ah, nimekuja kusaidia usafi. Rafiki yako mbona alikuja hapa panaye? Achana naye yule. Siku ya leo sihitaji usafi nini, mwanangu ameshasafisha. Sawa basi nitakuja siku nyingine. Ikabidi kaondoke pale. Katika pita pita Bonge amekutana na Akudo hapa, anamwambia nataka tuwe marafiki. Wewe rafiki na mimi? He, mimi mkubwa kwako. Alafu ujue kwanza mimi yani siwezi kuongea na mtoto.
Kalimkumbatia pale. Mimi naona tu wewe rafiki yangu hivyo tu. Alishangaa hanaga rafiki hapa kijijini kwa sababu ya tabia yake. Basi siku nyingine hii hapa Akudo amekuja hapa. He, mzee baba anashangaa, wewe mwizi umefuata nini hapa? Umekuja kufanya nini? Ndio umfundishe mwanangu wizi? Eh? Hapana, ni rafiki yangu huyu baba, ni rafiki yangu. Tena yuko vizuri tu. Sasa hizi. Basi ilibidi aweze kuwaacha pale. Hii ni vibe tu kama lote. Walibaki wanapiga story pale, wanacheka, wanacheza. Hatimaye Akudo amepata rafiki. Furaha kama yote. Basi kilichofuata Akudo aliomba msamaha kwa babake nani? Babake Bonge hapa. Naomba unisamee. Ile tabia kikweli sasa hivi nimeacha. Sio tabia nzuri, wewe ni binti, haitakiwi mwizi. Wizi mbaya. Ukiwa mwanamke, tabia kama hizo ni mbaya tena mbovu. Zinakushushia heshima. Samani, usirudie tena kabisa. Usirudie tena. Aliapia kabisa kwamba siwezi kurudia tena uizi. Basi siku nyingine hii hapa. Sikiliza, nisikilize baby, nisikilize tafadhali. Uwe nani baby wako? Ah, unajua nini? Mimi nakupenda. Nitakupa kila kitu. Sikupendi jamani, niache. Ah, tafadhali naomba nisikilize. Unajua katika vijana wenye wana uwezo hapa kijijini, mimi ni namba moja. Na ni maisha mazuri, kwa utaishi vizuri sana. Sitaki maisha yako, sitaki kitu chako chochote kile. Ishi maisha yako. Sura kama panzi, niache. Sikupendi jamani, tafadhali, wewe niache. Basi wakati mwingine hapa mwamba yupo na mzee baba anafundishwa mambo ya biashara hapa. Kwamba unapita hivi, unapita hivi, unafanya hivi. So unajua watu waliotangulia, unajifunza siku zote kwa mtu ambaye ameshafanikiwa. Ingawa naye jamaa ana pesa pesa. Kwa huyu mzee amemzidi, anamuelekeza kwamba kijana, unajua unafanya hivi, ukihitaji upate pesa zaidi unafanya hivi, mambo yananyoka. Siku nyingine hii hapa Bonge amewasha moto, baba akipumzika atakagi usumbufu. Basi sawa, nitakuja. Ikabidi aweze kuondoka. Anageuka, anamwona shosti shosti, umefuata nini? Kwani umefuata nini? Wakaanza kubishana pale. Ha, si pa mume wangu hapa. Mume wako tangu lini? Pa bwana wangu hapa. Hebu twende huku. Ah, bwana wako tangu lini? Ah, bwana wangu kwani wewe uelewi? Ikabidi tu wasonye pale. Wametoka mpaka huku. Wewe, yani kumbe unaniibia bwana wewe. Mwamba anakuja hapo. Wewe kuliko ni mpenzi? Nani mpenzi wako? Mkena sikiliza. Huyu anasema eti kwamba HGO4 eti ni mpenzi wake, wakati hata si yeye mwenyewe HGO4 hajui kwamba huu ni, yani hajui, yani haelewi. HGO4 mzee, yule mzee. Kuanzia leo wewe sio rafiki yangu. Sawa, kila mtu anajaribu bahati yake. Amenikataa mimi kwa sababu ya HGO4, HGO4. Ndio hivyo. Na hata hivyo ni kwamba yeye mwenyewe HGO4 hajui hilo kwamba yani yeye mahusiano hayajui hayo. Mimi mwenyewe najaribu bahati yangu. Ah, nyie mabinti nyie. Sawa, wewe vipi wewe? Basi siku nyingine hii hapa Iche si alipata taarifa, wewe kumbe kibinti cha ovyo sio? Na kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Yaani usije nyumbani pangu, usijaribu kusogeza kwa watoto zako kwa sababu nitakukata viganja. Sitaki mazoea na mabinti vya ajabu ajabu. Yaani kumbe siku zote unakuja pale kumbe una shoboshobo, kumbe unahitaji na nini kwamba mimi niwe na wewe. Siwezi kitu kama hicho. Samani baby. Nani baby wako wewe? Wakati mwingine hapa wewe, yani wewe ng'ombe ndio umesababisha kwamba mimi Iche anizingue, sio? Una muonekano gani wewe? Sura kama mbuzi. Usinifanyie hivyo. Nisikufanyeje kwenda. Siku zikasonga. Leo anashangaa anachokiona, amini kabisa. Akudo alikuwa anamkanda mzee baba migusi, alikuwa amerudi amechoka nini, kwa akasema kwani kukande. Baada ya kuona hiki kitendo alisemaje Akudo? Yaani Akudo unanibia mimi bwana, hakuna shida. Hakuna shida, lazima ukipate pate. Baadaye sasa, wewe mimi pale nenda muda wowote ni kama nyumbani pangu. Kwa hiyo usinipangie chochote kile. Sawa? Hebu kaa pembeni kwanza huko. Alishangaa. Yaani Akudo ndo ananifanyia mimi hivi? Anijui vizuri usio? Hakuna noma. Sasa kilichotokea ni kwamba Akudo mambo yamebadilika hapo. Nadhani unaona mwenyewe tumbo. Sina haja kuambia kwamba ni nini kile tumboni. Akudo kicheko kama chote kadogo bonge. We, mzee alikuwa anaota kumbe ilikuwa ni ndoto. Akudo ameanza kumjia kichwani yani. Akudo naye amekaa na tafakari hapa. Kuna vitu fulani vinamjia, nahisi kama vile ameshaolewa na mzee baba hapo, mimba kama yote nini, uhakika mazawadi kede kede. Ah, mtoto wetu huyo. Nakupenda sana, nakupenda Akudo. Ah, Akudo anatafakari tu. Basi siku nyingine hapa Akudo anaitwa na mama yake kwamba Akudo umeshaiba, umeshaharibu. Akudo amuibia dogo bonge hapo. Rafiki yangu naona kuna kitu kinakusumbua. Sio bure, kuna kitu kinamsumbua huo. Ah, kinamsumbua nini? Wewe lete, baba usimkaripie hata hivyo. Hamna, hakuna cha kumkaripia wala nini. Huyu ni mwizi huyu. Inatakiwa tupatie. Lakini mtoto anasemaje? Baba hakuna shida, hata hivyo kitu chenyewe kina thamani ya kufanya tuweze kugombana hapa. Ah, achana nacho. Baba asema tunaweza Okay, twende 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 twende. Wakaondoka pale. Akudo, si umeona vitu unafanya? Akudo, wache wizi, wizi utaacha lini wewe? Yeye tayari ushaathirika na wizi sasa. Basi wakati mwingine hapa yule ambaye alikuwa anamkataa ndo ameamua amfuate. Samani, mimi nimefana ganda la ndizi, nimefana nyani, nimefana nini? Kwa uweze kuwa na mimi, mimi mbaya, nimefana mpaka na kiatu yani. Sura kama buti, sijui nini, sura kama panzi. Utakuwaje na mtu sura kama panzi? Eti wewe endelea kuwa tu na mzee pale, yule mzee baba anakutosha. Kwa akaondoka pale, anachelewa na kikao. Jamani samani, kametambua kwamba kule akapendwi, huku kwenyewe kameshakataliwa. Basi Bonge tunakuja kumuona hapa, anaomba, Mungu msaidie rafiki yangu, msaidie tafadhali aweze kupona, atoke kwenye majanga ambayo anamsumbua, atoke kwenye hiyo laana ya wizi. Mungu msaidie. Huku yeye analia tu, mama sijui nifanyeje hapa. Wewe ufanyeje wakati tabia hiyo ndio imeshakuja, imekuganda. Wewe ndio umejiponza. Nakwambia kila siku acha, lakini mama sijui nifanyeje hapa. Najuta. Ameanza kujuta tabia zake, yani tabia ya wizi anaijuta kabisa. Lakini kitu ambacho kilikuja kushangaza zaidi ni kwamba yule ambaye ni mwizi ndo alikuja kuolewa. Mwizi mwizi ndo alipendwa na mzee baba. Hisia kama unavyokumbuka ni kwamba hawa watu walikuwa wakiweza kutafakariana yani. Kwa yale mambo ya wizi wizi mani nini, mzee aliyapiga chini, yeye ameshapenda bana. Kwa aliona mambo sijui ya kusema kwamba nini na nini, aliyasahau yale kwamba sijui ni mwizi, sawa yeye anampenda. Lakini unajua na mwenyewe nilikuwa na yani kuna muda nilikuwa nikikaa peke yangu na kuna vitu fulani hivi na hisi. Ndio vile mwenyewe nakupenda yani. Wakaelezana pale, wakafunguka hisia zao pale. Binti ameshapendwa na yeye anapenda hapo. Kwa hiyo mwanamama alitoa baraka zake pale. Mbarikiwe. Basi kilichotakiwa ni huyu mwanadada kuja kuomba huku. Jamani, mizimu ya maji nini? Si naomba mnitoe hii laana ya wizi. Alipigwa pale na kimbola. Mizimu ilimsikia. Kumbe huyu dada alikuwa amelogwa. Hii tabia ya wizi. Bwana, mzigo ndo unaishia hapo. Usahau DJ Dragon the Voice of Fire.